Oya, watu wangu wa nguvu, hamna kitu kisichowezekana. Ni pesa tu. Ukiwa na pesa unaanza kufanya miradi mikubwa na watu ambayo hawezi kuamini. Ni kama hivi, tazama huu ujenzi unavyoona, tulianza hapa na mpaka sasa hizi tunaona tukiwa katika hatua hii. Hebu tuingie hata ndani nikuonyeshe baadhi ya vitu na nitakuonyesha hata wakati ujenzi unaendelea hapo mwanzo tulikuwa tunajenga vipi. Twende tuone. Unaona sasa hapa baadhi ya vitu tayari ulishaviona vizuri, nilishakuonyesha, na baadhi ya vitu hujaviona. Na hapa ukumbuke kwamba nitakuwa na kukumbusha baadhi ya matukio, kuonyesha picha za zamani ili uweze kukumbuka kwamba hili jengo ulishawahi liona na hapa limefikia hapa. Mfano ukuta huu unaoona ni huu wakati unajengwa. Kwa hiyo jengo bado linaweza kuendelea vizuri, na kuna baadhi ya vitu unakuwa huwezi kuviona moja kwa moja kwa sababu kuta zinakuwa zimezuia. Nikikuonyesha hii picha za zamani wakati ujenzi unafanyika na hata ninapokuonyesha kwa saizi, kuna vitu huwezi kuviona kwa sababu mfano ukitaka kuona upande wa pili wa kule unakuta hizi kuta unazoona mbele zako zinazuia. Kwa hiyo huwezi kuona kila kitu, lakini ukumbuke ninachokuwa nakuonyesha hizo picha, lengo ni kukuonyesha kwamba ujenzi wa hilo jengo umefikia wapi. Kwa hiyo anayenifuatilia mara kwa mara najua anajua vizuri kabisa hili jengo toka nilivyoanza mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo tunahakikisha kama tunavyosema siku zote, kile tunachokifanya na wewe tunataka ufaidi nacho uweze kukiona, usione tu kwamba tunatuma tu clip, huwezi kujua kwamba ni jengo gani limefikia katika hatua gani. Hiyo sisi hatutaki, tunataka uone mwanzo mpaka mwisho. Hao wengi wamezoea tunasema A to Z, tunaanzia A mpaka Z. Kwa hiyo tunahakikisha kile tunachokufundisha ndicho ambacho na sisi tunakifanya na wewe mwenyewe unaona na kushuhudia. Mjenzi wa Nyumba TZ, utaalamu wake haujaishia kwenye makaratasi tu, bali anaweza kufanya hata kwa vitendo. Hizi chemba unazoziona ni kwamba kwa huko ndani kuna vyoo, maana unaziona chemba, pia unaziona na hizi stop. Kwa maana hiyo hizi sehemu kwa ndani huko kuna maji, kuna mifumo ya maji, kwa hiyo imeingilia hapa. Kwa hiyo ndio sehemu ambayo tutaweza kutumia kuzuia maji yasiingie au kuruhusu maji yaingie, na hizi ni chemba zitakazoweza kutumika wakati wa choo. Ni jengo hilo hili unaloendelea kuliona. Hakikisha unaendelea kutufuatilia wakati wote ili tuendelee kukuonyesha kazi zetu tunazozifanya na uweze kujifunza kwa ubora, kwa sababu tunafundisha pia tunajenga sisi wenyewe. Hatuishii tu kufundisha, bali tunafanya na kazi sisi wenyewe kwa vitendo. Wewe unaokuwa unapenda kufanya kazi na sisi, wewe mwenye nyumba yako unahitaji kujengewa na Mjenzi wa Nyumba TZ, usipate shida. Unaweza kuwasiliana na sisi moja kwa moja kwa kutumia namba hizo unazoziona hapo. Wasiliana na sisi kutumia namba hizo unazoziona hapo ili uweze kufanya kazi na Mjenzi wa Nyumba. Kumbuka hiki kitu kimoja huwa tunakisisitiza sana, wengi wamezoea kusema tunaita slogan. Slogan ya Mjenzi wa Nyumba ni moja tu: bora hujengwa na fundi bora. Wakati niko upande wa nje nilikuonyesha kwamba huko ndani unazoziona hizi chemba na nikakuonyesha na stop cock, nikakwambia huko ni choo. Kwa hiyo ni vyoo, lakini bado hatujaweza kufunga mabomba, bado mfumo wa maji taka bado hatujaweza kufunga, lakini tambua kwanza sehemu tutakazofungia kama hii unayoiona, hizi ni sehemu za maji. Basi sasa nisikuchoshe sana, endelea kuwa na mimi uendelee kujifunza zaidi na zaidi. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Nakuomba pia uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba. Shukrani.